Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Watukufu Islam, khutba yangu ya leo kwa mukhtasar itazungumzia kipande cha aya waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Aya iliyoanza ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Fanyeni khairi ili mupate kufaulu. Kila la'alla katika Qur'an hakiki, kila la'alla katika Qur'an ni jambo la hakika. Fanyeni khairi ili mupate kufaulu. Watukufu Islam, neno la khairi ni neno zuri, ni neno lenye ladha. Neno la khairi ni neno ambalo linafungua kifua kama kimebana. Neno la kheri linaleta faraja kwenye dhiki. Neno la kheri linaleta mambo mepesi baada ya kuwa mazito. Kalimatu khair. Neno la kheri ni neno kubwa, neno ambalo kama litafanyiwa kazi basi tutapata mafanikio makubwa katika maisha ya haya dunia yenye kupita ambayo ni mafupi, ili tupate maisha mema akhira marefu yenye kudumu. Watukufu wa Islam, kheri tuifanye katika maneno yetu. Katika maneno tuzungumze kheri, katika vitendo tufanye kheri, hata katika nia zetu basi tuwe na nia za kheri. Kheri ndiyo msingi wa kila mambo. Watukufu wa Islam, kheri katika maneno, bali maneno yake yote yawe kheri. Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya ni maneno mazito, ndani yake yanaitwa ndani ya Qur'an kwamba ni khaira, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Maneno mazito ambayo yatakufanya unyanyuliwe daraja, maneno mazito ambayo yatakufanya wewe uwe na hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika tawi la mti ambalo lina majani makavu, halafu akalitingisha hivi, majani yale yakadondoka. Halafu akamwambia Abu Darda, akamwambia dhikri hizi zinaporomosha madhambi ya mja, yanaondoka madhambi yake kama huu mti unapoporomosha majani yake. Akamwambia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Abu Darda akasema kila nikikumbuka maneno haya au nikikumbuka hadithi hii, akasema la uhallila Allah wala ukabiranna Allah wala uhamidanna Allah. La uhallanna Allah, manake nitamtukuza Mwenyezi Mungu, nitamtaja Mwenyezi Mungu na nitamtukuza haidha dhikri hizi mpaka nione aone yule jahil anapoona nazitaja hivi kwamba anni majnun, kwamba mimi labda mwendawazimu kwa kuzitaja sana dhikri hizi. Aya akikusudia kwamba haachi kuziacha katika maisha yake kusema maneno haya. Asema nitamtukuza Mwenyezi Mungu, nitamtaja, nitakambiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka aone yule jahil annani ruba majnun, kwamba mimi huenda pengine mwendawazimu, lakini huyo ni jahil atakayeniona hivi. Maana yake anakusudia maneno ambayo utayataja kila wakati na utayasema sana, basi wewe utakuwa salama kwa Allah kupitia ulimi wako, kupitia ulimi wako utakapokithirisha dhikri hizi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni mambo gani katika jambo ambalo mimi litanifanya niingie peponi? Mtume sallam katika maneno yake mengi, moja alisema hivi, kufu alaika hadha illa bi khairin, uzuie huu ulimi isipokuwa kwa kheri. Zungumza kwa kheri tu, Maanake ukifanya hivyo, ukifanikiwa kuudhibiti ulimi wako, wewe utakuwa na dhamana ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba mmoja alipanda juu ya Safa katika Safa Marwa, halafu akamwambia ulimi wake, ya lisani, ewe ulimi wangu, sema kheri upate faida au nyamaza usalimike. Alafu akasema nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna akthara al-khata min ibn adam min lisanihi, hakika ya mengi ya makosa ambayo anayafanya binadamu basi ni kutokana na ulimi wake. Watukufu Islam, mtu alosalimika sawasawa na akawa tamamu sawasawa, basi ni yule aliozuia ulimi wake isipokuwa kwa kheri. Na Muislamu anasalimika kupitia ulimi wake. Mtume anasema almu'min man amanahu nnas, muumini wa kweli ni yule waumini wenzake waliopata amani kupitia yeye. Walmuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na Muislamu wa kweli ni yule aliosalimika kupitia Waislamu wenzake, yeye akawa salama kupitia ulimi wake, haki fitna na mkono wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mwenye kuhama kweli ni yule aliyoyahama yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tukiangalia maneno tu, ulimi tu, basi wewe utakuwa katika kheri. Lakini tuingie katika nukta nyingine, nukta ya vitendo vya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, irka'u, maana irka'u wasjudu, salini, musali vile khams salawat na salawat nafila, musali salini, lakini wa'budu rabbakum, na muabudini Mwenyezi Mungu kisawasawa, la'allakum tuflihun. Mkifanya hivyo mutapata, waf'alu khaira la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo, mkifanya khairi mutafaulu. Watukufu Islam, katika jambo ambalo linatakiwa sisi kulipapia, kila kheri utakayoiona mbele yako katika kheri, basi utaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Imetaja neno khair, wama tuqaddimu min khairin, imekuja katika sigha ya nakira, min khairin, chochote mtakachokitanguliza katika khairi yoyote, ikiwa ni mali, ikiwa mambo yote mema mazuri, chochote mtakachokitanguliza, tajiduhu inda Allah, mtakikuta kitu hicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtakikuta kikiwa kizuri, huwa khairan wa a'zama ajra, mtakikuta bora na malipo yaliyo makubwa sana. Kwa Islam, tujitahidini katika kudumisha mambo ya kheri ili tuweze kuwa na faida kubwa katika maisha yetu. Watukufu Islam, tujitahidini kupapia kheri na kuzitafuta kheri na kuzikusudia kheri, kwa sababu kheri ni neno lenye kuleta faraja, na kheri kama Mwenyezi Mungu atakuwafikisha kuwa mtu wa kheri, basi wewe utakuwa salama katika maisha haya na maisha yanayokuja. Mtume sallam anasema inna hadha alkhair khazain wa li hadhihi alkhair wa hadhihi alkhazain mafatih fatuba li'abdin ja'alahu Allah maftaha alkhair mughlaqan lishar. Asema hii neno la khair au hili jambo la khair ni khazain. Khazain manake ni jambo kubwa la thamani, na yoyote, na katika khazaini hii mafatih, ili uipate khazina hii uwe na mifunguo yake, uwe na funguo zake katika kuiendea kheri. Kwa hiyo Mtume anasema hongera sana kwa yule atakayekuwa na funguo za kheri, akafanya mambo ya khairati mbalimbali na akafunga milango ya shari, huyo basi mtu huyo kafanikiwa kupata kheri. Lakini yeye Mtume sallam akasema fil qabli au fil qalbi lamatan lammatun min al-mulk i'adu bil khair wa tasdiq bil haqq, Ya'lam annahu min Allah subhanahu wa ta'ala waliyahmidillah. Walammatun min al-adui i'adu lish-shar wa takdhibu lil-haqq wa nahyun 'anil khair faman wajada dhalika falyasta'idh billahi minash shaitani rajim. Anasema katika moyo wa binadamu, katika kalbi ya binadamu kuna pande mbili, yani ham wal faraj. Kuna pande mbili, kuna mambo katika moyo wa binadamu anatakiwa ajitambue. Upande mmoja unamvuta katika khair, ambao huo Allah subhanahu wa ta'ala katia baraka zake. Atakaye kuwa hivi mtu wa khairi, yeye akapenda khairi, akahamasisha khairi, akawaambia watu wafanye khairi, basi huyo amshukuru Mola wake, kwa sababu hiyo inatokana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule moyo wake utakayemili katika mabaya, hapendi mazuri, anachukia kheri, anachukia haki, hiyo ni kutokana na shetani. Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Halafu akasoma aya inayosema katika sura al-Baqara 268, akasema ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani nyinyi anakuhamasisheni, anakupelekeni kwamba nyinyi mkitoa mtafakarika, na anawaamrisha mabaya, lakini Mwenyezi Mungu mukabala dhalik, kinyume ya hivyo Mwenyezi Mungu anawaeleza kwamba kila mkitoa mtapata zaidi, lakini vile vile anawaahidi kupata msamaha wake, na Mwenyezi Mungu ni wasi'un alim. Kwa hiyo kwa binadamu yoyote anavyo vitu hivi akimili katika kheri, basi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aone hiyo ni zawadi ya Allah. Lakini akiona moyo wake unapenda shari, unapenda mabaya, basi haraka haraka akimbilie kujilinda na Mwenyezi Mungu na shetani, kwa sababu shetani sifa yake hiyo, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani anakupelekeni nyinyi kila mkitaka kutoa mtafilisika nyie, mkitaka kufanya mambo yote ambayo ya kimaendeleo mtafilisika nyie. Wayamurukum bil fahsha, hii ndio kazi ya shetani, anakuamrisheni mabaya machafu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinyume ya hivyo anakuamrisheni, anakupeni fadhila zake na anakusameheni makosa yenu. Watukufu Islam, hiyo ni katika vitendo. Ama katika nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sisi tunatakiwa nia zetu ziwe nzuri, watukufu Islam. Nia zetu tujitahidi kati ya uwezo wetu tusafishe nia zetu ili tupate kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akifahamu au akielewa, bila shaka Mwenyezi Mungu atakasika kutokujua kitu. Bila shaka anajua katika mioyo yenu sasa mmekusudia nini. Basi Mwenyezi Mungu atakupeni kuliko kile kilichochukuliwa na atakupeni kheri zaidi. Hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika kila amali hufungamana na nia, na kwamba kila mtu atalipwa kutokana na alichokitilia nia. Kwa maana hiyo, Tuislamu tujitahidi tuweke nia zetu nzuri katika mambo yote tunayotaka kuyafanya hapa duniani, mambo ya khairati mbalimbali. Hata kama huna uwezo nalo, wewe litilie nia nzuri. Ya Rabbi, mimi nikiwa na uwezo nitafanya kadha wa kadha, au labda mimi nitamfanyia mtu kadha wa kadha. Kheri, wewe fungua moyo wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia yako. Nini nia ya mja wangu? Atafanya nia yake nzuri, atafanya uzuri katika nini? Na haya ni malipo, nia yako unalipwa. Mfasiri mmoja anasema katika haya mambo ya nia haya, anaeleza kwamba ukifanya nia unalipwa kheri, ukifanya nia ya mambo mabaya basi usifanye, basi huandikiwi, bali unaandikiwa thawabu. Sikilizeni nukta kwamba ukiwa na nia nzuri, hata kama jambo lile Basi Mwenyezi Mungu anakulipa kheri. Kwa upande mwingine, ukinuilia jambo baya, jambo lile hulipi kwanza, lakini ukiliacha kulifanya unalipa thawabu. Angalia zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwamba ukifanya kheri unalipwa mara 10, ukifanya baya unalipwa mara ile ile moja. Jinsi gani zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anasema nashangaa sana kwa yule ambaye moja yanazidi 10. Wewe ukifanya moja analipo 10, madhambi yako yanakwenda kuwa mazito zaidi kuliko 10. Maanake wewe moja ufanya mara 10 ndio ulizidi lile moja la kheri mara 10. Na mshangaa yule ambaye 10 inashindwa na moja. 10 inashindwa na moja, kwamba wewe ukifanya moja unalipwa mara 10 ya kheri. Ukifanya dhambi moja basi unafanya nini? Unalipwa ile ile moja. Kwa hiyo Waislamu, tuwe na kheri katika mioyo yetu ili tupate kupata ajira zaidi, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutuongezea malipo yetu na ajira. Milango ya kheri tumewekewa mengi sana kwa Uislamu. Angalia Mtume sana anasema adalu ala khairi kafailihi, yoyote mwenye kumfundisha mtu kheri, yoyote mwenye kumfahamisha mtu kheri, basi kama kafanya yeye. Nikufahamisha wewe usali vizuri, basi na mimi nina malipo bila wewe kupunguziwa usali. Nimekufundisha wewe Qur'an, usome Qur'an vizuri, kadri unavyosoma basi na mimi nitalipa. Hii ndiyo zawadi ya Allah kwa milango wa kheri uko mingi sana. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu kawasifu watu wa kheri kwamba wao wanajitahidi kufanya ibada mbalimbali. Katika sifa Mwenyezi Mungu anaeleza, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Hakika hawa watu wa kheri wakiwa wanafanya pupa katika kuiendea kheri, na watu wanatuomba sisi kwa shauku na hofu, wa kanu lana khashi'in, na kwetu wananyenyekea. Lakini aya nyingine zinaelezea katika mambo ya kheri, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, alladhina hum biayati rabbihim yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Hawa wote ni katika watu wa kheri. Watu wa mlango wa kheri uko mkubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba anaelezea Mtume sallallahu walikuwa wanasali sala ya asr katika mji wa Madina. Baada ya kumaliza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kainuka haraka haraka, kaingia katika moja ya vyumba za wake zake. Kuja masahaba wakamshangaa, ya Rasulullah, kuna nini? Akasema, mimi nimesahau, nilikumbuka kwamba kuna kipande cha dhahabu, nikaona kipande hichi cha dhahabu kitaweza kuja kunisababisha katika nafsi yangu, nikaamrisha kigawiwe na kitolewe sadaka. Katika mlango wa kheri ni sadaka. Katika mlango wa kheri ni kutoa mali zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi ya khairat tunatakiwa tuyafanye watu wa Uislamu. Mali tulizo nazo si mali zetu, tusiwe wagumu, tuwe katika watoaji ili tupate kuendelea katika mambo ya khairat. Tujitahidi sana watu wa Uislamu ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kaeka mlango wa kheri uko wazi kabisa. Chochote katika chema basi ni kheri, jitahidi usiache. Hata hizi adhkar zinatufanya sisi tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta riziki ni kheri. Mtume sallam anaeleza kwamba hajaacha kula mtu katika chakula chake isipokuwa chakula cha kheri ni kile anachokitafuta kwa nguvu zake, bali hata vile mtu kujizuia kuombaomba basi ni jambo la kheri. Mtume anasema al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, la mkono wa juu ni bora kuliko chini, yani na mkono unaojizuia ni bora kuliko yule anayeombaomba. Watu Islam, tujitahidini, mlango wa kheri uko mwingi sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie katika watu wa kheri hapa duniani mpaka kufa kwetu inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.